Na Masengeli Ruto amemwambia usiende. Juu Ruto ndio deep state na Ruto ndio amemweka hapo. Masengeli anajua vijana walipotea na wajaipatikana. Unaenda unaulizwa kijana fulani ako wapi, utajibu namna gani? Masengeli hawezi enda kotini, mtangojea. Hii Kenya, Mr. Speaker, tumejua sheria iko kwa maskini, lakini kwa tajiri haifanyi kazi. Unaona hata jaji mwenye ako na hiyo kesi, mabodyguard wa Masengeli wameanza kumuuliza, wanauliza mabodyguard wake, huyo jaji anakaa wapi? You never know, utasikia huyo jaji tena amepotea. Na nimesikia Mr. Sami amesema ati Koome, Martha Koome atusaidie. Koome hawezi tusaidia. Ndio mama mpumbavu sana. Koome kama yule mama wa Soweto alienda na document akaweka kwa meza lori mzima, Koome akasema wote. Sasa hii haiji Koome ndiye atasaidia. Huyo mama ndio sasa fake, ndio mimi sitambui huyo mama. Mimi nasema mbele ya media, Martha Koome hajasaidia Kenya. Hii maneno ya vijana wameuliwa hii, angekuwa mama mzuri angetokea asimame kitete aseme Wakenya sio vizuri kuuliwa. Ushasikia akiongea? Sasa hii ya huyu kwenda kotini ameitwa mara ngapi ndio ataenda. So Mr. Speaker, tukae tukijua sisi kama vijana tusipojitetea, tusipoungana, na mimi nataka niambie Gen Z, Gen Z ndio dawa ya hawa watu. Kama Masengeli hataenda kotini kesho Wednesday, Gen Z endeni kwa ofisi, endeni huko kwa ofisi, aende ama mumsalimie. Mambo ni mawili. Kenya ukikataa kufanya venye watu wanataka, kuna kizazi ambayo inaitwa Gen Z na wako tayari kukusalimia. So kama huyu mzee ataenda kotini, Gen Z, mimi nimepiga kipenga, fanyeni ile kazi mlifanyiwa.